Ikiwa leo ni Juni ya tarehe 20 mwezi wa 6 2023, karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti, na ningependa niweze kukualika tuweze kutazama habari kubwa za magazeti kupitia kurasa za mbele na zile za nyuma. Tuanze na gazeti la Sport Extra ambao unasema umafia wafanyika da ADEBAYOR asaini miaka miwili Simba, kiungo mkata umeme aitoa jasho Simba na Banda ajivunia rekodi Taifa Stars. Imevuja ewana anayemuondoa Lomalisa Yanga atajwa na Arsenal kumuuza Thomas Partey. Yanga Sport wa mpya balaa hatari. Ni ngoma Kizumbi na Lilepo wanatua. Gazeti la Mwanaspoti ambao wasema mtateswa sana kwa huu mziki wa Arsenal hamtoki na kwambia Arsenal imefanya maajabu. Ewana Nabi afichua dili la Diarra, Chivaviro atangulia Kaizer Chiefs na siri ya thank you ya za Azam imeelezwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kisa vigogo Simba wakaa siku mbili da transfer zone ziko hapo kwa upande wa England. Arsenal imemaliza msimu huu katika nafasi ya pili. Gazeti la Majira nasema Tanzania yaanza vyema Olimpiki maalum Ujerumani, waziri Chana ashuhudia vijana wake. Wachezaji Taifa Stars waoga fedha za rais, na gazeti la za Sport nasema msimame atolea nje Yanga na Stars yafufua matumaini CHAN 2023. Simba kama kazi usajili mpya na sita wataka urais ZFF. Yamle Yamle yatengewa milioni 150 na JKU mabingwa kombe la FA. Gazeti hili nasema haiuzwi bwana, haiuzwi. Bayern haiuzwi bwana. Inasema Bayern haiuzwi. Ni ndio hivyo. Gazeti la michezo Jamhuri ambayo sema playoff ni miongoni mwa doa katika soka letu. Playoff imeelezwa hapo. Mastaa wanawezaje kuepuka kufilisika? Gazeti la Uhuru nasema Taifa Stars yapewa 5. Hapatoshi timu Kiba Samatta. Mashujaa yanusa ligi kuu bara, Mayele ataka DRC. Gazeti la Habari Leo nasema michezo Stars bado kazi mbele. Mrithi wa Nabi akaribia Yanga, Mbeya City yachungulia kaburini. Habari Leo nalo linasema Msuya asema upinzani wawekewe mipaka. Atoa mbinu ya punguza utitiri wa vyama vya siasa. Ataka katiba izuie muungano kuvunjika. Spika ahidi ushirikiano bunge na wabunge washauri mambo matano kunusuru uchumi. Mkataba wa uwekezaji bandari unaweza kuletwa bungeni Kitila. Gazeti la Sport Tanzania Leo unasema bora Mayele AFCON la Mponza Inonga. Gazeti la hili linasema miamba 13 yatangulia AFCON 23, kocha Stars yafunguka. Mlei bora mabingwa Nottingham Open. JKU kucheza michuano ya CAF 2023-24. Gazeti la Tanzania Leo Taifa Leo linasema DP World wapewa 50% ya uwekezaji Zito. Asema wapewe 50% ya uwekezaji. CWT bado hawakufukuta. Na gazeti la Nipashe nasema wadau waja na hoja zao. 150 wanaosomea udaktari Sudani wahamishiwa kumalizia Muhimbili. Chongolo kupeleka kwa waziri kilimo cha waziri. Sakata la bandari wadau waja na hoja zao. Wamachinga wamunga mkono Rais Samia. Rais Samia akumbusha uaminifu kwa wajasiriamali na wakulima. Rostam asema tulikubaliana na serikali iachie sekta binafsi kufanya biashara. Gazeti la Majira linasema mbinu mpya dawa za kulevya hadharani, na Chalamila awashukia waliopanga kuandamana. Biashara ya kaboni yasukiwa mikakati nchini. Watu 100 wafa nchini India kutokana na joto kali, wahimizwa kulinda na vifaa vya umwagiliaji. Pia gazeti linasema Chongolo ajitosa fidia ya waathirika wa tembo. Gazeti la Mwanahabari linasema RC Chalamila aendelea kuwatahadharisha waliopanga maandamano. Profesa Kitila Rostam avunja kimya uwekezaji wa bandari, na Chongolo ataka hatua zaidi kuchukuliwa dhidi ya migogoro ya wanachama wa mapori ya hifadhi. Muhimbili ya paa kimataifa yapokea wanafunzi 150 kutoka nchini Sudani. Katambi aagiza mameneja mfukoni jamii kuhakikisha wanamaliza malalamiko ya wastaafu. Gazeti la michezo Nipashe sema Miquissone ajitoa jasho, aitoa jasho Simba Sport, Yanga hatima ya kazi Bangala.
Waziri ateua usajili mpya wa vyama vya michezo nchini. Wa Machinga Sports sema Luis Jose Miquissone Msimbazi, zawadi ya Rais Dr. Samia yawafikia wachezaji Stars. Samia Chandimu Cup yazidi kunoga. Gazeti la Mwanahabari michezo Mayanga Sport ayasema tunafanya mazungumzo na Mayele. Samia Chandimu Cup ya timu wa vumbi. Azam FC yaingia ushirika na timu ya wanawake ya Baobab ya Dodoma. Kocha wa Mfaransa Julien Chevalier atua Yanga. Gazeti lingine ni gazeti hili la Mwanahabari ambalo linanipa nafasi ya mimi kumaliza magazeti ya leo. Naitwa Jepson Paul, tukutane muda na saa mwingine.